Yes,
Kuzaa mchezo?
Kuzaa sio mchezo, kuzaa ni balaa, kuzaa ni kazi.
Unafikiri kama kutafuna karanga tu au kutafuna Big G, ikisha tamu unatema, unaendelea shughuli zako. We, kuzaa kipaji. Tena kuzaa sio issue.
Kwa hiyo lazima ujipange.
Issue ni kulea.
Kulea. Unamleaje mtoto wako?
Unamleaje mtoto wako?
Unaweza kumlea?
Sasa mbaya zaidi ikiwa mtoto kazaa mtoto, hiyo ndio mbaya.
Kwani kuna watoto wamezaa watoto?
Sio kama hivyo kulea tu kidogo mtu analalamika.
Sasa lakini ni bora mtoto kuzaa mtoto lakini kuna mtu anakuhudumia kuliko Hiyo ndo ngumu sasa.
Ah, kulikoni hamna mtu wa kuhudumia. Sasa kwa nini anachoka?
Anachoka dada yenu.
Ulimwandikaje? Mtoto Mwandambo.
Anachoka yule.
Haya bwana.
Bwana, karibu bwana Mwana Gossip. Tuko na story ambayo
Mbona kidogo useme karibu Mwandambo.
Mwandambo. Hamna bwana. Karibu Mwana Gossip. Tuko na story ambayo inamuhusu Paula Kajala. So, as we know, Paula Kajala ni mama sasa hivi.
Mama Amara.
Amara. Mtoto mzuri. Yule mtoto
Ya, umeanza.
Natoa sifa zake. Kuna video nimeiona.
Kwani ulilipwa kumsifia Amara?
Hamna.
Unamsifiaga?
Kuna video nimeiona. Unajua ukishakuwa na ka feeling fulani cha kuwa a parent, kuwa mzazi. Lazima kuna kale ka feeling cha kupenda watoto.
Kana kuwepo.
Hasa wa kike. Sijui kwa nini napenda sana vitoto vya kike. Lakini
Kitakuja.
Kinaweza kikaa cha kike. Sasa katika kutazama moja ya video nikakutana na video Amara akiwa anasukwa. Kabla tujarudi kwa Paula, Amara anasukwa. Kusukwa kwa Amara, yule mdada ambaye anamsuka akatangaza biashara ya kumsuka Amara. Yaani kusuka watoto kwake ni biashara ambayo anaifanya. Akasema kumsuka mtoto na kumwimbia, yaani anamsuka na kumwimbia na huku mtoto anaangalia TV na nini. 600,000.
Hakuna suka nywele za aina gani?
Virasta rasta tu vile ambavyo namuona navyo sasa hivi.
Kwa hiyo Amara anasukwa kwa 600,000.
600,000.
Kwa superstar gani? Kwa star gani anasukwa kwa 600,000?
Sasa kuna mtu aka comment. Huyo akasema kumsuka mtoto na kumwimbia 600,000. Kuna mtu chini aka comment akasema mimi nataka na live band. Na live band yani inakuwa shilingi ngapi? Yaani mtoto anasuka huku kuna live band pale inakuwepo, inakuwa bei gani?
Ina perform.
Yani hajataka apunguzie, anataka kujua ni bei gani kuna live band. Kwa hiyo akaomba ajibu hilo swali, lakini akawa amezingua kidogo.
Sawa.
So ni mtoto ambaye anaelewa katika mazingira fulani mazuri, of course wazazi wote wako vizuri, wanamlea vizuri na shule anayosoma pia nasikia ni dozi.
Yaani ameanza shule ya Amara.
Iko vizuri. Sasa
Naona kuna kitu kinakuja na kiweka sawa hapo. Kuna wakati naona kama kuna mashindano yanaingia kati yake. Mashindano kati ya pair ya kwanza Billnass, Nandy na Naya, lakini pia kuna mashindano kati ya pair ya pili Paula, Marioo na Amara. Wewe unaonaje hiyo kitu? Kuna kitu nakiona kama Paula anaforce sana kumweka Amara kwenye malezi kama anayopitia Naya. Kwa mtazamo wangu.
Okay. Yani Naya kuna malezi mazuri ambayo anayapitia au?
Yaani unajua mtoto kuna malezi, mtu anaweza kupata malezi kwa aina hizi. Kuna yale malezi mazuri, lakini pia kuna yale malezi mazuri alafu bora.
Okay.
Yale ambayo sasa mtoto unamlea ile kishua zaidi kama anavyolelewa Naya.
Kwa hiyo Amara ametengenezewa ushindani na Naya.
Ushindani na Naya.
Kwa hiyo wewe unavyoona mpaka sasa hivi ushindani upoje?
Unaenda sio kama hivi bibi anajitahidi sana kukopi kwa sister.
Kwa hiyo mmoja anakopi sasa.
Anakopi.
Maana mmoja yuko juu. Naya yupo juu kuliko Amara.
Na yuko juu of course, mwenyewe tunaelewa.
We.
Tunaelewa bwana.
Yule Amara yule mwacheni.
Sawa, sikatai, lakini ndio mimi nakwambiaje? Anayeanza siku zote ndio mwenye uhalali. Sawa.
Naya ameanza kuoneshwa malezi hayo toka mdogo. Yaani tuseme tu toka tu ile mimba sijui ilivyotunga sasa sielewi. Lakini tumeanza kuona malezi toka Naya anakuwa anafanya nini. Just angalia mpaka vile akisafiri, klasi anazopanda. Kuna siku pia nadhani ni Marioo aliwahi kuzungumzia pia bei ya siti ambayo anaitumia Amara. Nikikwambia hawa watu yani kuna hao waliofuatia sasa hivi ndio wanao copy. Tunaona vizuri. Siku alielezea ni nani? Ni Billnass nani alielezea kwamba Naya anakaa siti yake ambayo ni business class, ndio? Ambayo ni tofauti na labda dada naye anakuwa na siti yake. Sio elewa vizuri. Kwa hiyo yani naye akatengenezwa maisha fulani hivi yani ya kishua tayari tayari. Sio elewa vizuri. Ni mtoto ambaye tayari anakula zile bata za kiutu uzima.
Yeah.
Sio elewa vizuri. Lakini pia tunaona hata huku nako kina nani Paula, Marioo pia wanatengeneza scenario hiyo kwa mtoto wao pia. Yaani wanamtengenezea ile malezi ambayo naye anayapata. Hiyo issue pia nanili Amara ukaa siti yake pia ilishai kuzungumziwa na baba mtoto kazungumza kwamba siti mpaka bei analipia sio na nini. Because it means kwamba tayari kuna watu ambao wametangulia kuvifanya hivyo vitu, kwa hiyo na sisi tunaingia mule mule. Pia kuna wakati mwingine wanasema kuiga kunili kwa tembo utachanika msamba.
Okay. Sawa.
Kwa sababu tukumbuke pia wale watu ni watu ambao wote wanaingiza pesa nyingi. Lakini kwa upande huu, upande unaoingiza pesa nyingi sana ni kwa baba, sio kwa mama. Sasa wale pesa zinaingia kote kote, ni rahisi sana mtoto wao kumpa yale malezi ya kitajiri zaidi, sio kama huku. Huku labda tuende na kwa babu, tukachukue zile za series, twende kwa bibi. Kwa babu wa kambo pia labda.
Lakini mama ana uwezo upo bwana.
Mimi sijakataa kwamba uwezo haupo.
Si ana maduka maduka nini? Cosmetics hizi nini?
Yanaendeleaje?
Hapana, sasa hivi maduka maduka nayo na
Yanaendeleaje sasa hivi? Bora hata kipindi kile ya nanili, kipindi kile ya Nandy nao si alikuja kuja na bado si nani hatukuyasikia, lakini bado kazi zake zipo ndo zinamuingizia hela zaidi kuliko hata biashara.
maduka
Sasa unavyotegemea biashara tu, biashara inayumbaga.
tutabidi inabidi tufuatilie maduka yake kama yanaendelea vizuri.
Ndio mimi nakwambia, wakati kile ukigaiga huku kuforce huku, utamfanya ile kaka watu la asilale bwana Omari.
Sasa Paula kwa nini anachoshwa na malezi ya mwanae?
Paula amekuwa akilalamika pia kuchoshwa na malezi ya mtoto. Inavyoonekana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna wakati pia si kila mwanamke mwenye mtoto alikuwa na utayari kupata mtoto. Yaani sio kila mwanamke ana mtoto kwamba huyu alitaka kupata mtoto. Huenda pia kwa kuna influence nyingine kwa pembeni kwamba bwana zaa tu, bwana sio nini nini. Ah, basi bwana ngoja tu nizae. Hasa mwisho wa siku ndio kwenye uleaji. Lakini ukiona yule mtu ambaye anafeel kulea, yani halalamiki, huyo mtu kweli alikuwa tayari kupata mtoto.
Okay.
Labda mwenzetu hakuwa tayari, kuna convincing zilikuwa nyingi.
Mimi na kitu nakionaga sana kwa wasanii hasa wa Tanzania hapa. Mara nyingi huwa wanawapenda watoto zao endapo kamera ya simu imewashwa.
Yeah, yes.
Yaani wanawapenda watoto wakiwa wanashutiwa. Yaani mtu anawashoot.
Hiyo umeongea, unaona siku ile alivyokuwa anashuti alifinywa, alingatwa kidogo siku akampiga.
Yaani ilikuwa kama anashuti.
Ile alizamiria kweli, kwa hiyo inaonekana ndio malezi ambayo ana mtu kwa mtoto wake. Kumpiga ni kawaida.
Kama documentary fulani hivi ameshoot kwa sababu ya mtoto wake.
Yes.
Kwa hiyo nikawa naona kuna vitu tunaonyeshwa wakiwa wanashoot kwenye simu. Lakini kwenye maisha halisi inaonekana hawa wazazi hawana muda mwingi na watoto zao.
Na watoto zao ni kweli. Na ndivyo ilivyo hata kwa watoto, hao watoto watu maarufu ndivyo ilivyo. Muda mwingi wanakaa na madada. Madada zao.
Madada wa kazi.
So umesikia ile aliyozungumza alivyolalamika kwamba ile kukaa na Amara bila dada si kitu gani. So, kwa hiyo inaonekana kwamba hata hiyo ilitokea tu kwamba amekaa na Amara kwa muda huo, lakini asilimia kubwa baba anakaa na dada. Ukiangalia bibi mwenyewe naye bibi muda wote yuko barabarani, shughuli bize za hapa na pale, sio vizuri.
Bibi yuko busy. Bibi yuko busy.
Kwa hivyo kuna wakati mwingine Paula hataki kuonesha kuchoka sababu yeye ni mama. Wewe ni mama. Mama hataki kuchoka kumlea mtoto wake. Sio vizuri.
Okay.
Na mtoto anahitaji muda mwingi sana mama kuliko hata wa baba, kama watu walikuwa hawajui. Yaani asilimia kubwa mtoto anatakiwa atumie muda wake mwingi kwa mama na sio kwa baba. Kwa baba ni mara chache. Sasa unajua kwa baba ni watu ambao hawatulii. Just imagine baba ni mtu ambaye mtafutaji. Anarudi usiku mtoto kalala. Sio ndio vizuri.
Yeah.
Anaamka mtoto bado amelala, anaenda kazini. Weekend mara moja moja sana kuonana na mtoto. Na baba wengine hata weekend hawapumziki. Lakini we mama, hata kama umebanana kiasi gani, lazima unapata muda wa kuwa na mtoto wako. Kuna wale mama ambaye anajitambua kama aliondoka mtoto wake amelala. Sio ndio vizuri. Akarudi mtoto amelala, lazima uende chumbani ukamwangalie. Fika, mshike, muangalie, Mtengeneze, mfunike shuka. Yaani unajua ana mtoto hakuoni, lakini kuna kitu ambacho unakitengeneza kama mama, yani upendo. Sasa kuna wengine amelala, aya bwana nitaona naye kesho. Unaondoka tena, hajaamka huyo, basi nitamkuta saa ngapi? Ndio maana unaangalia asilimia kubwa unakuta watoto wengi ambao wanakuwa kwenye mikono ya wafanyakazi warudigi pale pale, waga hawawi na mapenzi na wazazi wao. Tena especially kwa mama. Yaani at least atajibana kwa baba, atajilazimisha awe na baba, awe na mapenzi na baba, sababu anajua sababu baba waga yuko busy, lakini mama mbona mimi anipende anijali. Sio vizuri.
Mama hana mapenzi.
Kwa sababu tu mama hana mapenzi. Sasa hiyo situation anayoonyesha Paula, sidhani kama ni situation nzuri kuionyesha kama mama kwamba unachoka kumlea mtoto wako mwenyewe. Kuna watu ambao mimi sidhani kama Nandy anafurahia kutokuwa karibu na Naya. Ni kwa sababu tu ratiba zinambana. Lakini Nandy anaonekana ni mama ambaye anatamani muda wote na mtoto wake. Aya, wewe Paula, kitu gani kinachokeep busy? Hakuna cha maana kinachokeep busy, sio ndio vizuri. Kwa hiyo unakuwa una muda mwingi sana wa kuwa na mtoto wako. Sio ndio vizuri. Unaweza ukawa unaenda naye hata dukani, unakaa naye kidogo hivi na vile, dakika chache dada akamchukua akampeleka nyumbani. Kwa sababu hata ukiwa kwenye biashara yako haikuzuii. Sio kama Nandy hawezi kwenda na Naya nini kwenye show, ama mtu mwingine maarufu mwenye mtoto mdogo wewe kama Ezekiel tu nini na nini hivyo. Watu ambao wako busy, shows na mkeep busy. It means kwamba ni mama ambaye anatamani sana kuwa karibu na mwanae na kumlea kama mama. Lakini mambo yanamkeep busy. Aya, huyu Paula anayelalamika, yeye kitu gani ambacho kinamkeep busy? Kwamba ashindwe kukaa na Amara.
Kwa kweli.
Sio, unaelewa vizuri? Kwa hivyo yani anatakiwa a play part kama mama, kwa sababu bado yuko kwenye umri mzuri sana wa malezi. Hajawa na majukumu makubwa kiasi hicho. Na vitu vinavyomuingizia pesa havimpi ubize kiasi hicho hata siku moja.
Kweli kweli.
Sio kama watu maarufu wengine wako busy, waenda kwenye maklabu, kwenye nchi za watu wanasafiri. Kwa hiyo lazima tu mtoto akae na nani? Akae na mfanyakazi, na wakirudi pia lazima anatenga muda kukaa na mtoto wake.
Sawa sawa. Sami kamwaga kweli kweli kwa Paula, lakini pia tusisahau ya kwamba wasanii wa Tanzania either ni mtu maarufu, jifunze Kiingereza. Tulizungumzaga hapa juu ya Paula kukosea kusema, alisema Priscilla he's coming.
Ila wewe umenikumbusha. Anasema Priscilla he's coming.
Sasa kuna kingine pia kakizungumza.
Tena.
Nikasema struggle.
Struggle.
Yani kwamba nani Amara anamfanya anakuwa ana struggle.
Ala struggle. Aitaka kuzungumza nini hapo? Struggle.
Struggle. Sasa struggle paka struggle kweli.
Ngatele.
Ngatele.
Nachoka mimi.
Ase.
Nachoka mimi dadake na Clemence Mwandambo.
Sasa hapo je, alitaka kusema struggle na trouble, akaona bora vicombine na kusema struggle.
Struggle, yani struggle, trouble. Umo umo mtajua wenyewe.
Vyote yani changanya. Sasa watu wakajiuliza vipi tena inakuwaje?
Bwana, hebu jitahidi basi. Kuna wakati pia sio lazima ongee Kiingereza Paula.
Afu sio lazima.
Sio lazima.
Sio lazima. Kuna muda unajua ukizungumza Kiingereza kati hujui aibu.
Unajua iko hivi. Unaona kipindi kile ambacho Shisha alikuwa akizungumza kile Kiingereza chake. Labda watu walihisi kwamba labda anachekesha, drama, sio na nini, lakini huenda pia alikuwa anaonesha kwamba mimi ndio niko hivi uhalisia wangu.
Yeah.
Sawa. Kuna wakati pia kwa kosa anazamiria, lakini huyu ni mtu ambaye sio kama anatuonesha drama, hapana. Yaani kasa ndio English yake ilivyo. Alafu sisi tunajua kwamba wewe umesoma shule za aina gani ndugu yangu. Mbona tuaibishe sisi tuliopanda mabasi ya njano ndugu yangu? Struggle.
Struggle.
Kweli kaka.
Struggle. Struggle. Yani struggle mpaka struggle. Struggle. Afu mtoto kaongea na mtoto kwamba anampa struggle.
Kwa alisema tu kwamba unanipa struggle au you're giving me,
Anamfanya na kuna kitu alisema sijui nini. Sijui you're giving me struggle, sijui making me struggle.
lakini pia hata struggle haikutakiwa kusema. Bora angesema hata Amara, you're giving me hard time. Yeah, at least not hata struggle.
Hard time. Amara, you're giving me headache.
Yeah, headache. I'm tired.
Amara, come on.
Hey.
Yani, I say, Jamani, hata sisi I'm disappointed jamani.
I'm disappointed. Yeah, kitu kama hicho. Kwani lazima, man, sio kila mtu lazima aongee Kiingereza.
Amara, you're so stubborn. Au utakasema stubborn ndo stubborn.
Yes. Starboy.
Au ilikuwa ni stubborn mpaka stubborn.
Starboy, wizi. Basi itakuwa nataka kusema kwamba Amara wewe ni msumbufu. You're so stubborn.
Sasa ndo struggle. Mbona kama struggle mbona viendani?
Ah, Bwana Omari ampeleke mke wake English course bwana.
Hata kama anajua, unajua sometimes anajua lakini ukizungumzi mara kwa mara. Na Paula Ukitaka kumjua kama anazungumza for the camera. Yaani mimi nisha Paula akizungumza bila kuwa anafanya kitu kwa ajili ya kuposti kwenye akaunti yake, she's so normal. Yaani atazungumza kawaida, lakini ukishamwona Paula anaongea na shingo ikafanya hivi. Mnafanyaje wanawake zile shingo zile? Hivyo. Ukishamwona Paula anaongea hivyo, basi ujue she's doing it for the camera.
We. Okay, sawa.
Na Harmonize alidiriki kutembea na mama yangu si na mimi. I hate him. Angalia shingo yake alikuwa anaifanya. Yaani akiongea for the script au akiongea for the camera lazima afanye shingo yake.
Unapatia. I hate him.
Si ndio aliongea hivyo? Sasa awe real. Awe yeye.
Yeah.
Be you.
Kuna wakati pia ukifake fake sana unaharibu.
Unaharibu. Bora uwe wewe mwenyewe unafanya kitu ambacho
Sawa bwana, lakini mimi pia ningemuomba Kajala akae na Paula amfundishe malezi.
malezi, eh?
Yeah, of course amfundishe malezi. Yeye ni bibi, ni mama, kashakuwa bibi. Kwa hiyo ana wakati mzuri sana sababu tunashukuru Mungu, Paula kapata mtoto kipindi ambacho mama yake bado yupo hai, yuko duniani. Kwa hiyo mimi si nafasi nzuri sana yeye kama mama.
Yeah.
Sababu hata umri wa Paula sawa, ni umri mzuri kupata mtoto, lakini yuko kwenye umri wa kuelekezwa vitu vingi, hajui.
Yeah.
Na ndio first born wake huyo. Kwa sababu najua hata Kajala kipindi anajifungua Paula na sidhani kama kila kitu alikuwa anakijua, labda kuna mama yake ambaye alimuelekeza. Kwa hiyo Kajala wakati mwingine mzuri kabisa kuweza kukaa na Paula kumfundisha malezi, na pia kuna vitu ambavyo sidhani kama ni sahihi hata kuvionyesha mitandaoni kama mama. Amfundishe vitu vingi.
Fundishe mwanao.
Pia usisahau kumfundisha Kiingereza kizuri.
Bwana, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele. Sisi ni wana Gossip Table. Of course, it's been a long time, lakini tunawapenda.
And we are struggling for you guys.
Trouble. Scramble and partition of African continent.
Nachoka mimi. Hiki kizazi cha mwandamo kinachosha.
Kinachosha sana. Bwana.
Sawa, behind the camera Jingo Grapher. Sisi tunamaliza hivyo.
Bye bye.